Don't want peace. I want problems always.
Ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto halali,
Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali.
Amekonda.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo. Watu mafala wamekula.
Mimi sikuli kwa bibi yako.
Wengine waende gym kwanza. Wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka. Mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa bure.
Aha. Mimi hujaniona. Yeah. Hujaniona nikija. Yeah. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako.
You cold-blooded thief. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture?
Na nikwambie Kasongo, hapa naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani.
Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani?
Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji. Wakenya ukiuliza hii Wakenya wote wanajua mambo ya mauaji.
Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo
Ashindwe engane Yesu.
Kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation.
I assure you, Gachagua, hautawahi kuwa mtu Kenya hii, hata Mungu hawezi kukubali kuwa mtu.
Kuna mwingine amekuwa siasa miaka 50, amekuwa waziri ya kila kitu, lakini hata kitu moja amefanya haionekani. Hata barabara ya kwenda kwake mimi ndio najenga saa hii. Huyo mjamaa ati ile kazi kubwa amefanya akafaulu, ati ni kuiba shamba ya NYS akaenda akajenga nyumba yake. Huyo ni mtu mpuzi sana bana. Ati wanajaribu mimi. Mtakutana na mimi. Sijui kama tunaelewana. Hawa matapeli mniwaachie. Nitawatandika asubuhi na mapema.
We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Na mabilioni ya pesa, lakini hala na tutawacha halale.
1% of my time I will deal with you.
Unafikiria sisi ni wajinga? Utalala ukifika Sugoi.
Kama wanataka twende hiyo barabara niko tayari.
Wewe Kasongo kuja. Mimi niko area hapa na watu ya mbele. Tuoneshe wewe kivumbi sasa. Bwana tuma mfanyika.